Poleni sana kwa late update. I was very, very much busy. Oh, Kibet. But let me tell you something. Unajua huyu jamaa anaitwa Kibet ni mtu mzuri sana. I've realized something. But yeye ni mtu mzuri tena ni mjinga. Unajua kuna ukikuwa mzuri tena ukuwe mjinga. Umeona those two things ukikuwa nayo unakaa tu mshamba. Unakaa pumbafu, unakaa mongoloid, unakaa stupid, unakaa idiot, unakaa kama confused element. Grade 1 form 1 drop out in term 1 is equal to grade 8. OCS anakutumia vibaya. You know this guy, hata venye anatamuka maneno yake, akienda kotini atasema nilitumwa na OCS, nilitumwa na OCS. Sina David need to have a good lawyer. Fred, unajua Fred ameogopa? Unajua Fred ameogopa ama nyinyi muoni hii maneno? Mumeona kama nyinyi mnaona kama Fred ameanza kuogopa ama nyinyi bado muoni? Mimi nimejua kwa mara mimi nasoma akili ya mtu mbaya sana. Unajua Fred ameanza kuogopa kwa sababu wanataka kumwekea kesi mbili, kupea Dave bunduki na mambo ya Bwana. Those are the two cases they want to put on Fred. But nothing is going to happen, and Fred is going to pass through those big troubles. Let me tell you what these people they will tell Fred. I want to brief this before I go to mambo ya bangi 50 kg. What these people will tell Fred, number one, release Bravo or tukufunge tukuweke mashtaka, or release Bravo tukutolee hii kesi ya bunduki ama na hii kesi ya kuua Banda. Unaweza pata hata Banda ya kufa. My friend, let me tell you, Fred is going to release Bravo. Na je, can Fred betray Senior Dave? You cannot trust police officer. Do you really hear me? Fred ameanza kuogopa. Because me, I only saw Elvis akivuta bangi wakati alikuwa anachorea sigara. That's the day I saw him. But kusema kweli, Elvis alifosiwa tu kuvuta bangi ile wakati alikuwa anachorea. But if you say Elvis anakunywa bangi, anavuta bangi, ameshikwa na 50 rolls, 50 pieces. Kwanza Ndolo, thank you. You have a good ideas. Makojo apimwe. Hii mashine pia sijui kama hiyo mashine pia inaweza toa ile ya kitambo itoke anakunywa bangi. I don't know. Sasa I want to ask you a question. Do you know 50 rolls, 50 pieces of bangi ni mingi sana. Kwanza hayo muda yote aliziweka wapi? Alizitoa wapi? Those are a difficult question. Do you think Elvis ni mjinga? Mimi nimejua mambo ya polisi. Usidhani mimi ni mjinga. Unajua unaweza kuwa grudge na mtu, lakini kwa sababu unataka pesa, unachukua ka piece tu ya bangi unamweka kwa mfuko. Hata Dave wewe ungejaribu kuenda na huyo jamaa tena na kukuweka ndani, anakuwekea bangi kwa mfuko. Anasema huyu pia kumbe ni mvutaji wa bangi. Hiyo inakujanga kama wamejaribu kila kitu. Anasema huna makosa. Polisi akikushika hawezi kosa makosa ya kukuwekea. Sasa we Dave, we ungeenda ndani, ungepelekwa huko, we pia ungeweka tu hiyo hiyo case ya bangi yenye umewekewa Elvis. So the tough question that I want to ask this police officer, umesema Elvis alikuwa na bangi, amepata wapi na ulimweka mkono mpendo wapi?
Wapi? Kwa barabara. The God we serve will set Elvis free. The God we serve will set Elvis free. Upende, usipende. Let me tell you. Sasa ndugu yangu, unasema aje? Unasema aje huko? Mera, Alfred Talks ni kama ameanza kuogopa kwa sababu hizi cases mbili na kuna mtu anamtetea kutu peke yake, Bravo atatolewa. Manake hapo venye vile nimesema ataambiwa release Bravo, but Fred wakisema release Bravo na Maid hatujapata, will Bravo release Maid? Ama pige simu Bravo Maid akuje ila achiliwe, ama mambo itaendaje hapa? Because these people that are going to force you to drop the case of Bravo ili mambo yake kuwe sawa, na ukikataa ndio atakuwekea hizo mambo za kesi ya gun, sijui ni public gun, sijui nini. Hizo ni vitisho tu baridi. And let me tell you something. OCS, you are misusing Kibet. Kibet ni mjinga, ana akili timamu, sio hajasoma, sijui alipata E minus. This guy got D minus. So I think the thing is, Kibet naona kama will regret because hii mahali kesi imefika inaenda kotini, na court utauliza very dangerous question, difficult question. Huyu kijana ulimshika, ulimshika wapi? Ulimtoa wapi? Je, ulimweka pingu wakati ulimtoa? Service, wewe ni mtu mkubwa. We want to know how those bangi iliingia kwa mfuko yako. Kama waliweka tutajua waliweka. Because kama waliweka, I know watu tutajua waliweka. Wewe hakuna mahali unaenda. Alafu Champe naye anacheka hapo nyuma, pumbavu zako Champe. Sasa Elvis, everything itakuwa sawa. Sina Dave, kuwa makini sana. Ndolo, shika kidevu hapo hapo, usijaribu kuacha Dave. Dave will be your bodyguard. Ni Ndolo will be your bodyguard, means Sina Dave. Otherwise, my good friends, hii kesi inakuwa inaenda kuwa ngumu kwa sababu Fred pia ameanza kuogopa. I don't have much to say. Just subscribe my YouTube channel so that any day, anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Bye bye, and let's meet to the next episode.